Godzilla. Zila.
Niambie.
Mambo vipi bwana, ndugu yako hapa wa damu Sudi Brown.
Aha, Sudi, habari gani?
Habari nzuri, wapi hiyo?
Somewhere in the West Coast, West Side. I'm just chilling, my nigga. Napata menu na kusikiza muziki taratibu. What's up, man? Oh.
Sala sala in the house.
Eh, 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 eh. What's up?
Thanks God wewe niko home, yeah.
Niko on, man. Karibu kwenye Zilla Kingdom, hata kama shortly. Need to perform West Side, Sala Sala. It's a hood that I'm from.
It's a hood where I'm from.
Yeah, Black America, man. What's up? What's good?
E bana, kuu wapi hiyo?
Salasala moja, I'm just chilling, man. Muda fulani hivi ya menu nzito na muziki taratibu plus maziwa mtindi. I'm just having fun, bro. What's up?
Wewe na Makochali mmegombana nini?
Mimi na Marco.
Eh.
Kwa nini? We just friends, man. Mimi na Marco we still a team. Na tuna nyimbo inatoka very soon.
Ah, sasa mbona nimesikia eti umefukuzwa nani? MJ Record.
No, with me, I'm just working with Marco, man. Marco is my friend. Like, asubuhi leo tulikuwa na chat tena thing. Where the phone talk, kuna kazi fulani hivi tulikuwa tunafanya za kutengeneza kwa free, tulikuwa tunaongea asubuhi. I'm just working up, by the way, you know, I'm just a free agent, bro. Kwa mimi na Marco tunafanya kazi as a brother. Me and him, we just brothers. Tunafanya kazi pamoja kama friends, like, ain't nothing bad. So, ushasikia pale mjeo na lebo, ushasikia zile siku moja anasema, so I'm just working pale as a free agent. I'm like Jay-Z, man, and he's just my friend. It's like Dre and Eminem. Na kuna kazi lazima.
Ah, basi Shilawadu anasema kwamba bwana Zila bwana, kuna siku kenda pale kamtolea povu nani Mako akamwambia toka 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 toka.
Hiyo sasa hiyo uzushi. Mimi na Marco hatuwezi kufikia tu hiyo. We're family, man, like the family been working for like 20 years now. And haiwezi kutokea hiyo kitu. Next question, ulikuwa unasema nini? Uliza tena?
Ile diss track ambayo umemjibu Wakazi kwenye Zilnas, ile mashabiki wanasema kwamba ina mushkeli kwenye production.
Wakazi nitengeneza ile beat mwenyewe. Bado Wakazi is acting like a, you know, those kind of nigga, like they want to be famous very, very, very much. Like, you know, so nikaamua kuingia studio nikafanya diss tu nikatoka. Yeah, so yes, nimetoa out kama onyo. But actually it's not a diss track. Pia ameimba wimbo kabisa, mimi nafanya freestyle. So
Ule mstari wa Nay wa Mitego umeusikia ule kwenye moto?
Eti pengo lako alizibiki, siku hizi anazibika tu. Pengo la Zilla ni Bill Nass. Pengo la Zilla ni Bill Nass.
hey, no, siku hizi, I think inabidi ni moja mwache leo mwache siende leo. I have to. But niggas gotta put respect on me.
Umoe?
No, hata nikizana sio mbaya, I think so.
Kwa nini?
Hana nidhamu pia naye. Nimeona nimesikia diss yake, lakini siwezi kumjibu sasa nitengeneze documentary, so I'm very busy. I hear them this like, lakini when you verified and you're a superstar, so sometimes you behave.
Kwa hiyo aumuoi unazaa naye au sio?
Siwezi kumuoa, labda naweza nikazaa naye ofa tunampa. I'm stupid, I'm sorry. I have to be that way.
Okay, true man.
Yeah. Sometimes I'm stupid and I understand that. Unajua sometimes inabidi kama Lecho Mwali Kigego, nimesikia dishi ya Nay wa Mitego na ni vema Diamond bila Wema, lakini labda naweza nikampa ofa ya kuzaa na demu wake si Wema, na si mimi nasema inabidi wawe na maadili na wayatunze vema. I just gotta be a freestyle flexible boy. Woo.
Kuna watu wanasema eti kwamba una stress za mahusiano.